Nibariki sana. And Kidumu, una jambo kubwa ndani yako.
Jina langu ni Ali Mshana, karibu nikupe historia fupi tu ya director Nisher ambaye ni marehemu kwa sasa, aliyetutoka usiku wa kuamkia leo tarehe ya 12 ya mwezi wa 12 mwaka 2023. Director Nisher ni moja kati ya watu ambao wamefanya mengi sana makubwa sana kwa upande wa production za video, lakini pia beat na vinginevyo vingi. Director Nisher alizaliwa mnamo mwaka 1989 na kufariki dunia mwaka 2023. Nisher amefariki akiwa na umri wa miaka 34. Lakini pia nikukumbushe, Nisher ni producer, ni mwandishi mzuri, lakini ni msanii pia, anahusika kutengeneza video, yani director. Kama taarifa za hapo awali nilivyokuambia kwamba baba yake ni nabii mkuu anaitwa GEORGDAVIE, huku mama yake mzazi akiwa anaitwa Anna Davy. Pia Nisher amefanikiwa kuwa na wadogo zake wawili, akiwemo mmoja wa kiume mwingine wa kike, ambapo wa kiume anaitwa Ken Davy na wa kike anaitwa Monica Davy. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo hata ukitazama picha ambazo unazoziona hapo ni kwamba Nisher alikuwa ni moja kati ya watu ambao wanampenda sana Usher Raymond. Hata style ya kunyoa, style ya kuvaa na the way tu alivyojiweka kwa ujumla, na pia kama Usher Raymond, namzungumzia moja kati ya wasanii wakubwa nchini Marekani. Mwaka 2000 ndipo ambapo Nisher yeye alitambua kwamba kumbe ana kipaji cha kuimba. Akaona sasa inabidi mimi nikafanye mchakato wa kuwa moja kati ya wasanii, lakini pia nifanye kitu ambacho kitakuwa kikubwa zaidi. Nisher mwaka 2000 aliamua kutambua kwamba yes, sasa natakiwa nifanye moja kati ya kitu ambacho itabakia kuwa ni icon hata nitakapoondoka kwenye ulimwengu. Mwaka 2005 ilimbidi sasa Nisher asafiri kutoka Tanzania kuelekea Marekani kwa ajili ya kusomea mambo ya muziki. Kwa upande mwingine pia Nisher ni sound engineering, kwa hiyo anafanya kila kitu. Aliamua kuingia huko na kuamua kufanya production, lakini pia kuinvest sana katika production ya video, music na kadhalika. Lakini mwisho wa siku Nisher alikuja kutengeneza moja kati ya lebo yake kubwa ambayo ilikuwa inaitwa Nisher Entertainment. Baada ya kutoka Marekani, Nisher alipata wasaa mwingi sana, airtime, interview katika radio, TV na kadhalika, sehemu mbalimbali, social networks ziliamua kumtanisha karibu kufahamu kwamba wewe ni director ambaye umeamua kuja kitofauti. Na kweli, na nukuu, miongoni mwa interview ambayo nishawahi kuishuhudia Nisher akiifanya na moja kati ya television, nilisema kwamba katika madirector wote ambao wanafanya kazi hapa nchini Tanzania hakuna director ambaye anamiliki vifaa kama ninavyomiliki mimi. Na ni kweli, kwa sababu Nisher, kama wengi ambao mnafahamu, sasa hivi kuna moja kati ya madirector wakubwa sana, namzungumzia Hanscana, bado ni bwana mdogo, lakini ukifuatilia katika mazungumzo mbalimbali ya Nisher, huyu ni miongoni mwa watoto ambao wametoka kwenye mikono yake. Namaanisha Nisher ni mwalimu wa Hanscana. Wapo wengi ambao sitoweza kuwataja hapa, lakini miongoni mwao basi ni Hanscana. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo Nisher atabaki kukumbukwa ni pale ambapo alifanya Arusha kuwa ni sehemu ambayo ni ya kukumbukwa pia, kutokana na jinsi ambavyo yeye alivyokuwa akishiriki katika kazi mbalimbali na wasanii mbalimbali. Hapa nikizungumzia kundi la Weusi, lakini pia Young Dee, lakini pia Belle 9, lakini pia yupo Ben Pol, amefanya kazi ambazo zilifanya vizuri pia. Nikukumbushe pia, kama ulishawahi kuitazama video ya Ben Pol inaitwa Jikubali, ni moja kati ya video ambayo ameisimamia Nisher kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini kama unakumbuka, kuna nyimbo ambayo G Nako na John Makini XO alisimamia production Nisher. Lakini kama unakumbuka video ambayo ameifanya Young Dee, nyimbo inaitwa Kijukuu, basi production ya video ameisimamia Nisher marehemu. Nisher ni mmoja kati ya watu ambao ni watakumbuka kwa kile ambacho amekifanya. Kuna video ambayo Ben Pol ameshirikishwa na G Nako inaitwa Mama Yeyo. Hii ni video ambayo imefanyiwa Arusha, pia ni waandishi wazuri sana. Ilifikia kuna kipindi akamwambia baba yake kwamba baba, sasa hivi mimi nahitaji nifanye zaidi na zaidi na zaidi, nataka nifanye nishuti video na wasanii. Lakini kutokana kwamba baba yake, nikimzungumzia GEORGDAVIE, ni miongoni mwa watu ambao wanaopenda mziki, akaona hapana mwanangu, sasa inabidi ukasome. Na kweli Nisher akaenda akasoma, kama nilivyokuambia hapo awali, miaka 2005 alivyoenda akakamilisha masomo yake huko Marekani. Sasa baadaye akamwambia baba, nimerudi, naona huu ndo muda wa mimi kutengeneza maisha yangu. Babake akamwambia sawa, kwa hiyo unahitaji nini mwanangu? Nisha akamwambia baba yake, baba, nahitaji nipe majukumu. Tukirudi kwa baba yake ambaye ni GeorDavie, nabii mkuu kutoka kule Kisongo, ambako pia ndo sehemu Nisha umauti umemkuta akiwa ni nyumbani kwao. Moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza GeorDavie, anasema moja kati ya kitu ambacho Nisha alikuwa anakipenda ni kufanya production sana, na hata baadaye aliporudi akaona sasa napaswa kumpa majukumu mwanangu kama alivyoniomba, basi na mimi nikampa ruksa ya kufanya chochote kitu. Na ni kweli tumeshuhudia kuna siku ambayo Nabii GeorDavie aliweza kwenda sehemu kuzindua kanisa lake jipya. Video zote kama ulifanikiwa kuziona, nikwambie tu ukweli, alisimamia Nisha. Sasa nakwambia kitu kimoja, Nisha mpaka umauti unamkuta alifanikiwa pia kupata mtoto na alifanikiwa pia kuoa. Licha ya hivyo ni kwamba Nisha alikuwa na project yake mpya ambayo inakuja, ilikuwa inaitwa Season. Nimejaribu kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii, kubwa zaidi Instagram, kwa sababu tunafahamu ndio sehemu ambayo pekee binadamu wanakutana kiurahisi sana. Nisha amezungumza vitu vingi sana, na miongoni mwa vitu ambavyo siwezi kuvisahau ni kwamba Nisha kuna moja kati ya posti yake aliposti na kuandika ujumbe mzito sana. Nataka nikwambie kitu kimoja. Katika hii dunia tambua kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza kuja katika maisha yako kwa sababu una kitu fulani. Posti yake ya Oktoba mwaka 2023, Nisha aliweza kuposti na akaandika, some people will come in your life for a reason, some will come only for a season, but some will come for a lifetime. Akimaanisha baadhi ya watu wengine kwenye maisha yako watakuja kwa sababu, lakini wengine watakuja kwa kipindi, na wengine wanaweza kuja pia kwa maisha tu. Lakini kuna posti yake ambayo aliposti Oktoba 2, Nisha aliposti akiwa kanisani pale Kisongo. Hii aliweza kuweka caption tu akasema detective. Septemba 30 Nisha aliweza kuposti picha ambayo pia unaitazama hapo na akaandika maneno haya: saa ya kupendeza upendeze, lakini saa ya kazi hakuna utani. Ziara Arkatan short film up next. Akasema tazama trailer yake kwenye posti ya nyuma. Hayo ni maisha ambayo ameishi Nisha, lakini hayo ni maisha ambayo kwa upande mmoja ama mwingine yanafanya watu wengi tuseme tu Nisha ameacha legacy yake katika huu ulimwengu, kwa sababu Nisha ni moja kati ya watu wakubwa sana, watu wazuri sana, watu ambao ni wa kuigwa sana. Nimekutajia baadhi ya video ambazo amezifanya na vitu kama hivyo. Kwa kumalizia tu ni kwamba Nisha katika sehemu yake ya production aliweka chumba kikubwa sana kwa ajili ya kufanya production ya muziki. Chumba hicho kilikuwa kina siri, unaweza ukaja ukamwona Nisha kweli yule pale anafanya production, akakupa mic, akakupa headphone zile kwa ajili ya kufanya muziki na kurekod, lakini usiweze hata kugusa mkono wake. Haya ni mambo ambayo Nisha alikuwa ana uwezo nayo kutokana na vile ambavyo aliweza kuamua kuingiza moyo wake, mwili wake, roho na kila kitu kwenye muziki. Kitu cha pekee pia cha mwisho ni kwamba Nisha alikuwa tazami sana maslahi, ila alikuwa anafanya sana kutoka moyoni. Hii ni Talent TV. Sisi tunasema Nisha, pumzika kwa amani, ila legacy yako bado itabaki kuishi. Maneno hayawezi yakazungumza vile ambavyo ulivyokuwa, ila tu Mungu yeye ndio mweza wa yote. Poleni sana familia ya Kasambale, GeorDavie pia. Asante. Langu jina Ali Mshana. Kwaheri.